Silent Ocean yenyewe hiyo. Napenda kuongea kidogo tu, siwezi kuongea sana. Lakini napenda kuwashukuru Silent Ocean kwa kuweza kuwa nasi na kutudhamini sisi kama Tanzania Prison. Zipo timu nyingi sana, zipo kwenye ligi kuu, zingine ligi daraja ya kwanza, zingine ligi daraja ya pili, lakini wamekuja kwa Tanzania Prison kwa madhumuni maalum. Lengo lao kubwa ni kuisogeza Tanzania Prison kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tanzania Prison toka kipindi cha nyuma imeweza kufanya vizuri, lakini hapa katikati kidogo kalegalega, lakini Silent Ocean wamekuja kutaka kufanya kurudia yale yaliyopita nyuma. Kingine nipende kushukuru management yote nzima ya Silent Ocean kwa vile mnavyoweza kutuhudumia vizuri kupitia mavazi, na sisi tumeshakuwa mabalozi wazuri huko vijijini kwetu. Yaani tumefika hapa mjini Dar es Salaam, tumepitia kila sehemu ambazo mnahusika. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa bado hatujavijua, ambapo tukirudi kule hata mtu akikuulizia unaweza kaongea kitu afa akakuelewa. Unaweza ukamwambia ukamweleza fanya 1 2 3, fika sehemu fulani, kila kitu chako kitafanikiwa, kwa sababu Silent Ocean ni simba wa bahari. Kwanza utambue kama sisi wachezaji tuko tayari kucheza mechi ya kila aina na yoyote ile. Na sisi kwetu kama ulivyosema mwenyewe, hatuna mechi ndogo, hatuna mechi kubwa. Hatuna mechi ndogo wala mechi kubwa. Sisi mechi zote ziko sawa. Pia kwanza tunachoangalia kwanza ni ushindi katika game. Kwa hiyo cha kwanza tunachoangalia ili uweze kushinda, kwa sababu hata ukipewa milioni 20 lakini ukapoteza game haina maana. Sisi tunafikiria kwanza kushinda. Kwa hii zawadi inatongeza chachu zaidi, kwa sababu unajua kabisa pale unachukua pointi 3 afu unachukua na mzigo. Sasa fikiria mtu anafikiria kitu gani anapokuwa uwanjani. Lakini unachoangalia kwanza ili uweze kupata huo mzigo lazima kwanza pointi 3. Kwa akili ya wachezaji inakuwa imetulia vizuri, na siku zote sisi tuko vizuri. Wala
Ni mtendaji mkuu wa klabu ya Tanzania Prison ama katibu mkuu wa klabu ya Tanzania Prison. Ndugu wanahabari, wawakilishi kutoka Silent Ocean, wachezaji wa Tanzania Prison kwa ujumla wenu, binafsi nipende kuchukua nafasi ya kipekee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee kutuwezesha leo kuwa hapa tukiwa na afya njema. Lakini kikubwa ninawashukuru sana Silent Ocean. Silent Ocean ni wadhamini wa Tanzania Prison, na leo tumepata nafasi ya kipekee kwa sababu tangu wameanza kutudhamini hatujawa na nafasi ya kuwa nao pamoja kama hivi leo. Kupitia tukio zima la leo tumefarijika sana na tumejifunza mambo mengi sana. Lakini yawezekana huku nyuma kila mtu alikuwa na mtazamo wake namna gani Silent Ocean wanafanya kazi, lakini leo tunakuwa mabalozi wazuri baada ya kuwa tumeshafika ofisi za Silent na pia tumetembelea maeneo mbalimbali kwa namna ambavyo wanafanya kazi. Lakini pia lengo kubwa ni kujifunza na pia kuwa mabalozi huko tuliko, kwa sababu kwa mujibu wa elimu tulioipata wana branch Mwanza tu, lakini pia wanatarajia kufungua branch Mbeya ambako ndio makazi ya timu ya Tanzania Prison. Kimsingi sisi kama club hatuna mengi ya kuzungumza, kikubwa ni kuendelea kuwatangaza ndugu zetu wa Silent ambao wanatudhamini, na kama mnavyoona tunapendeza kwa mavazi, lakini pia naamini tutakula, tutavaa kwa ajili ya Silent Ocean. Kama alivyosema afisa masoko wa Silent Ocean, tuna mchezo Jumapili inayofuata kwa maana tarehe 4 dhidi ya Young Africa. Tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuamsha salama siku hiyo. Naamini tutapata ushindi.
Asanteni sana.
Shukrani sana katibu. Sogelea mic.
Hello? Hello? Hello?
Hii hapa, uende.
You hear me? Okay. Habari za mchana mabwana, naona ndio mko wengi. Mimi naitwa Mohamed Kamilagwa, ni meneja wa masoko wa kampuni ya Silent Ocean. Tuko hapa na ndugu zetu wa Tanzania Prison. Kama alivyosema dadangu hapa, ni timu kongwe na ni timu ambayo ina wapambanaji wengi na ni timu ambayo inaonyesha nidhamu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tuko nayo hii Silent Ocean. Silent Ocean hapa mbele yenu kuna Kilimanjaro Star Cargo, ni kampuni moja ambayo Kilimanjaro Star Cargo iko pale Dubai. Silent Ocean ni China, Uturuki na kule Marekani. Tofauti ya jina ni kwamba palikuwa na wenzetu wengine wanatumia jina lingine kule ambalo kidogo lilifanana na Silent Ocean, na sisi tunataka kuwahudumia Watanzania ili waweze kupata huduma zetu ambazo wanazipenda. Kwa hiyo kwenye branch yetu ya Dubai tunaitwa Kilimanjaro Star Cargo, na shughuli kubwa tunayoifanya ni usafirishaji wa aina yote ya mizigo kuanzia vidogodogo simu mpaka mizigo mikubwa ambayo tunafanya hiyo kazi. Leo tuko hapa na Tanzania Prison. Kwa nini Tanzania Prison tunafanya nayo kazi? Ni kwa sababu ya juhudi zao, historia yao, lakini pia dedication yao katika kuongeza chachu ya mashindano hasa kwenye football ambao wao wanashiriki ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo tukasema wacha tupambane na hawa watu ambao ni timu ya jeshi. Kwa hiyo uwepo wa timu ya jeshi tunategemea nidhamu, tunategemea kujitoa na vitu kama hivyo, na kuna vijana wadogo sana katika hii timu. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika kuwaendeleza na kufanya nao kazi, tunaweza pia tukawa tumelisukuma taifa letu kuweza kupata wachezaji bora ambao wanaweza wakaichezea timu ya taifa. Tunajua matimu makubwa makubwa yana wachezaji wengi wa kukodi kutoka nje, lakini Tanzania Prison ni timu ambayo miongoni mwa timu chache sana zenye wachezaji wa hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaamini lengo ni kulisukuma taifa liwe na watu majasiri wenye uwezo, wapambanaji ambao watatufikisha huko tunapoangalia kombe la dunia, na sisi somewhere tunaweza tukafika huko. Kwa hiyo tuko hapa leo katika hilo, na tunashukuru vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vimeungana nasi katika maongezi haya, lakini pia kutakuwa kuna chakula cha pamoja. Wao wana mechi kubwa ambayo inafuatia. Kwa hiyo mengi ya katika haya tutaongea nao na kuweza kuona jinsi gani anaweza katubolewa mtu tena kwa mara nyingine ili kuweza kuleta burudani ya ligi yetu iwe na bashasha, iwe na nguvu, sio ile ligi ambayo inategemea mtu mmoja tu, yeye kila siku wao ndio wanafurahi. Kwa hiyo asante sana, tunashukuru.